Yes. Amen.
Mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa kipindi pendwa kabisa cha Yaliyojiri Ndoa Zetu Takatifu. Hii ni ndoa ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Msemakweli pamoja na Anna Mazunde, sehemu ya pili, na hii ni introduction tu. Hakika hakika ni shangwe na vigelegele kwa watu walioshuhudia hili tukio la ndoa hii ya watumishi wa Mungu hawa. Hakika tazama magari yanavyoongozana. Nimekueleza hii ni introduction tu, shughuli yenyewe utaikuta huko mbeleni. Nimeamua kukuletea introduction.
Katika jina la Yesu nimewabariki. Amen. Yes. Amen. Aliyounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ndiyo aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Nimenukuu tu maneno ya mchungaji wa Mungu hapo. Ukiwatenganisha ole wako. Mtazamaji, hii ilikuwa ni introduction. Sasa tunaingia kwenye shughuli yenyewe. Tafadhali endelea kutazama, utafurahi hakika. Ndugu mtazamaji wa KST TV, karibu uendelee kuifuatilia ndoa ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Msemakweli pamoja na Anna Mazunde. Hii ni sehemu ya pili. Tayari sehemu ya kwanza nimekwisha kukusogezea hapa KST TV. Mwanzo mwisho, sehemu ya pili na ya tatu. Hakika ndoa hii ilipendeza sana. Ndoa hii watu walifurahi sana kumwona mtumishi wa Mungu Msemakweli akiwa anaitimiza ile ndoto yake. Hapo mtumishi wa Mungu Msemakweli ametoka saluni, anapelekwa kanisani. Baadaye bibi harusi naye atafuatwa na kupelekwa kanisani ili waweze kuunganishwa pamoja na kuwa mwili mmoja, na hapo ndoto yao itakuwa imetimia. Hatimaye maandiko matakatifu yatakuwa yamewaruhusu kuishi pamoja, kuzaa watoto na kuwa mwili mmoja. Unahitaji kufahamu mengi kupitia ndoa hii? Tafadhali fuatilia mwanzo mwisho na ujifunze kitu hapa. Ni ndoa takatifu kupitia kipindi chetu pendwa kabisa Yaliyojiri Leo, KST TV. Tayari bwana harusi wetu mtarajiwa amefika kanisani. Hapo ndipo alipokuwa akisubiriwa kwa hamu sana. Hatimaye nyimbo zaanza kuimbwa hapo, pambio za kusifu na kuabudu baada ya kushuhudia gari la bwana harusi kuingia eneo la tukio. Kitendo kinachofuata hapa ni bwana harusi kushuka ndani ya gari na kupelekwa eneo aliyotengewa rasmi ili aweze kupumzika kidogo. Hatimaye bibi harusi huku akiwa anasubiriwa. Tayari bwana harusi anashuka kwenye gari taratibu.
Ili aweze kuelekea eneo alilotengewa maalum, huku akielekezwa na mchungaji kiongozi taratibu, akiambiwa bwana harusi wetu mtarajiwa, twende twende, huku ukimsubiria mama aje. Hakika bibi harusi mtarajiwa naye anasubiriwa kwa shauku kubwa aweze kuwasili eneo la tukio. Unahitaji kufuatilia, unahitaji kujua, huku tarumbeta zinalia taratibu. Bibi harusi wetu naye anakaribia kuingia kwenye gari na msafara wake kwanza, ili aweze kufika eneo la tukio. Hakika hakika harusi hii inapendeza sana. Hebu fuatilia kwa umakini ili ushuhudie yaliyojiri leo. Naitwa Samson Simon.
Hatimaye ni leo.
Na mtazamaji, huu ni msafara wa bibi harusi mtarajiwa Anna Mazunde kuelekea kanisani. Mambo yanazidi kupamba moto huku magari yakiwa yanaongozana. Harusi hii imependeza kweli. Hakika endelea kutazama mpaka mwisho, hitimisho wa ndoa hii takatifu.
Muhimu ya harusi. Sweetie, sweetie baby, haikuwa rahisi tufike leo hii. Na hapa
Ya mtazamaji, gari hii ndiyo iliyombeba bibi harusi mtarajiwa Anna Mazunde, na sasa amewasili eneo la tukio baada ya kusubiriwa na bwana harusi mtarajiwa Emmanuel Msemakweli. Hakika furaha ya tanda, huku shangwe zikirindima na tarumbeta zikiendelea kupigwa namna hiyo, huku baada ya bibi harusi mtarajiwa kuwasili eneo hilo la tukio. Hakika bwana harusi alipo sasa analo tumaini kwamba ndoa yake inaenda kutimia, yani ile ndoto aliyokuwa anaitarajia kwa muda mrefu. Hata bibi harusi naye anayo furaha kubwa kwa sababu anafahamu sasa ule muda umefika wa kuingia kanisani na kufunga ile ndoa takatifu. Tendo litakalofuata ni bibi harusi pamoja na bwana harusi mtarajiwa kuingia kanisani na kuifunga ile ndoa takatifu, huku wakisindikizwa na tarumbeta hizo unazoziona hapo, vijana machachari wakiwa wanaendelea kupuliza tarumbeta. Hakika wamebobea sana. Hii ni ndoa takatifu kupitia KST TV. Kipindi ni Yaliyojiri. Mtangazaji wako ni Samson Simon. Tafadhali endelea kufuatilia sasa pale ambapo watakapoenda ndani ya kanisa kwa ajili ya kuendelea na tendo la kuunganishwa na kuwa mwili mmoja. Usisahau kuendelea kusubscribe wewe kama bado hujasubscribe, kulike na kucomment. Hakika utaenjoy vipindi hivi, Ndoa Takatifu, Yaliyojiri KST TV.
Hewala. Sasa tendo linalofuata hapo ndani kanisani ni kuunganishwa na kuwa mwili mmoja. Hii haina kupoteza muda, kwani hii siku haitakiwi ifanyiwe uzembe kabisa. Hebu tizama wanavyounganishwa.
Wamekubaliana pamoja mbele za Mungu na mashahidi hawa katika ndoa takatifu. Mimi katika mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu natangaza kwamba wao ni mume na mke pamoja katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tamko kama hili ndilo lililokuwa wakilisubiri kwa muda mrefu Anna Mazunde pamoja na Emmanuel Msemakweli. Hakika tayari mchungaji ametangaza kuwa mume na mke. Hakika furaha imeongezeka. Hapo awali roho zilikuwa zinawadunda, lakini sasa wamedhibitika kwamba sasa ni Mr. and Mrs. Msemakweli. Hakika ni furaha kubwa iliyojaa vifijo na shangwe na vigelegele kwa watu walioshuhudia tendo hili. Tazama wakibarikiwa.
Katika jina la Yesu nimewabariki. Amen. Amen. Safi sana. Yes. Naomba sasa wasaidieni watu.
Mtazamaji wangu, tayari ndoa imefungwa na Emmanuel Msemakweli pamoja na Anna Mazunde wanayo furaha kubwa sana. Sasa kitendo kinachofuata hapo ni angalizo. Mchungaji anatoa angalizo kwa watu kwamba asije mtu yeyote akaitenganisha ndoa hii kwa sababu imeunganishwa na Mungu. Sikiliza.
Aliyounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hapo msiachane. Hapo msiachane mikono hiyo. Safi kabisa. Safi kabisa. Wafanyia hapa eh? Haya, naomba hapa patakuwa pazuri eh? Mwanga au sogea kidogo. Au
Na wazazi waliona wakaturuhusu.
nao wawaone kidogo.
Sasa hapa tunaweza kutumia msemo ule unaosema kama ng'ombe kumla, basi hapa tumebakiza mkia tu, yani Msemakweli pamoja na Anna Mazunde nao pia wamebakiza kidogo, yani baada ya kutia saini basi kila kitu kitakuwa tayari. Na sisi watazamaji, baada ya watu kutia saini, basi tutakuwa tumedhihirisha kwamba ndoa hii sasa baada ya kupokea vyeti vyao iko halali kabisa, kwani pasipo vyeti hivi Pia kiserikali ndoa hii inaweza isikubalike, lakini baada ya kukabidhiwa vyeti vyao vya ndoa, basi kila kitu kitakuwa safi kabisa. Hapo Anna Mazunde naye hakika ana saini hapo. Baada ya mtumishi wa Mungu Msemakweli kusaini, naye Anna Mazunde ana saini hapo. Hatimaye na wapambe wake nao pia watasaini vyeti hivyo rasmi kwa ajili ya kukabidhiwa wahusika. Ndugu mtazamaji wa KST TV, kama wewe bado hujaoa, jiandae. Haya ndiyo utakayopitia wewe kama ni Mkristo, na maanisha kama ni Mkristo utapitia haya. Jiandae, lazima uwe ndoa takatifu. Usikubali kubeba mdada wa watu kumweka ndani. Hiyo ni ndoa potofu, ni ndoa ambayo haina baraka za Mungu na baraka za wazazi. Kwa yote iweze kufanya ndoa yako iwe takatifu na yenye baraka. Sasa baada ya kusaini, tendo linalofuata ni sherehe mbali, shamra shamra, huku kwaya ikiendelea kutumbuiza hapa.
Yeah. Sasa hawa ni washindi. Washindi wanapewa vyeti na kwenda kuwakabidhi vyeti vyao. Sasa walisema ni wape pamoja. Wakienda huko huko nyumbani kwao watajua wenyewe kama wanagawana. Hizi ni kopi mbili. Ningeweza kuchana hapa, kila mmoja anapata ya kwake. Lakini sasa wamesema ni wape pamoja, alafu wenyewe watajua wenyewe. Asante, naomba niwakabidhi vyeti.
Amewazidi wote, amewazidi wote. Sana, lakini ana mazuri. Amewazidi wote, amewazidi wote. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kaka wengi wana akili sana, lakini Emmanuel amewazidi wote. Sema kweli, amewazidi wote. Tuseme wote. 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 Mke mpumbavu kwa mikono yake ataiharibu ndoa yake.
La Dayosisi ya Assemblies kata ya Mwanzange ambako alikolelewa Anna kiroho. Mimi niko pale, niko chini ya mchungaji kwa namna tofauti ambavyo hatujaweza kuelewa kidogo. Baba amepata uzuri wa kuweza kufika mahali hapa, maana alikuwa yuko chuoni siku ya leo. Kwa hiyo hata hivyo hivyo na mama naye kuna majukumu ambayo yamemtinga kwa mchana wa leo, hakuweza kuhudhuria mahali hapa, lakini kwa kibali kutoka kwa Bwana naamini tutakuwa naye ukumbini. Basi Mungu awabariki na Anna nakutakia ndoa njema. Tuangalie tulivyo wenzio, tuko kwenye ndoa ndani ya miaka 22. Tumepambana, tumevumilia, tumepigana na tutasonga mbele mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kamata ndoa yako vizuri.
Amen. Mungu akubariki sana. Asante sana, asante sana. Sasa yani mimi hapa nimemaliza na
Pungia mkono. Takuwa mnasema jamani karibuni Chato. Wengine msema kweli nasema karibuni Amani. Sijui wapi huko. Haya, wakaribisheni. Mkono mabegani jamani. Amemwaga ubachela.
Ndugu mtazamaji, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru sana wewe uliyefuatilia ndoa hii sehemu hii ya pili, ndoa ya mtumishi wa Mungu Msemakweli pamoja na Anna Mazunde. Ndoa tayari imekamilika na sasa msafara unaoendelea ni kuelekea kupiga picha na sehemu zinginezo, hatimaye kuelekea ukumbini. Tafadhali, ipo sehemu ya tatu inakuja, endelea kukaa hapo hapo KSTV, nitakusogezea kila kitu kupitia kipindi hiki pendwa kabisa, yaliyojiri ndoa zetu takatifu. Hii ilikuwa ni ndoa ya mtumishi wa Mungu Msemakweli pamoja na Anna Mazunde, na tayari wameunganishwa na kuwa mwili mmoja. Ulikuwa pamoja nami mtangazaji wako Samson Simon kutoka studio zetu hapa jijini Dar es Salaam.